أنا مسلم، ديني الإسلام وتحيتي
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye halaka ya 19. Miongoni mwa mambo ambayo yani kumfanya huyu bin Adam awe atapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule kumpatia ndugu yake zawadi japo ni ndogo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili linamfikisha huyu bin Adam katika kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa amepokea kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamewajibikia mapenzi yangu kwa wale wenye kupanana kwa ajili yangu. Wale ambao kwamba wenye kupeana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo waliodhaminiwa upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hili la kupeana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linao nafasi kubwa kabisa katika kujenga nyoyo za binadamu na kuwafanya wawe watapendana baina yao wao kwa wao. Yamekuja mapokezi kwa Bukhari fi al-Adab al-Mufrad kutokamana na hadithi Abi Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, peaneni zawadi mutapendana. Na akhira, hili la kupeana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taathiri yake akhira ni kule kumrithisha huyu bin Adam na kumfanya huyu binadamu awe atafikia katika kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kupeana kwetu kuwe ni kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala, na ajalie kukatazana kwetu kuwe ni kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala.
نبي السلام محمد عليه السلام، بالرفق والصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا.
Wabillahi at-tawfiq, wassalamu alaykum.